Tuko na mheshimiwa diwani kutoka kata ya Kisuke, Mike Bundala, tuko hapa. Mimi nikimtazama nasema katika halmashauri nzima ya Ushetu itakuwa ni miongoni mwa diwani kijana kuliko wengine. Kama mtakuwa mmezidi hata watatu wanne hamwezi kufika, labda kama mtakuwa wawili na mwenzako mmoja ambaye bado hatujajua ni nani. Karibu sana mheshimiwa diwani. Bana, habari za Kisuke pale?
Habari ya Kisuke njema, tunamshukuru Mungu atujalie afya njema, tuendelea kutimiza majukumu yetu.
Eche. Yeah. Sawa, hivi mheshimiwa diwani, hii ni awamu yako ya ngapi kuwa madarakani kuongoza wananchi wa Kisuke?
Hii ni awamu yangu ya kwanza.
Okay. Ni mpya kabisa.
2020 wananchi waliniamini kama kunipa dhamana hii.
Okay. Kabla hujazungumza miradi, ubunifu wa miradi ambayo unaitekeleza kule, tukitazama miaka mitatu sasa hivi, tuseme miwili na nusu, sababu ndio bado tunatafuta watatu hatujamaliza, au si ndio?
Ndio. Ndio.
Vipi unajitathmini vipi kwanza kwenye hatua tu ya awali mpya kuongoza wananchi wa Kisuke?
Kwanza namshukuru Mungu kwa sababu baadhi ya mambo ambayo niliahidi nikiwa naingia madarakani naona sasa nimetekeleza zaidi ya 80%.
Okay.
Yeah.
Zaidi ya 80%.
80.
Kwa hiyo bakiza 20 tu.
20%.
Na 25 hatujafika.
25 hatujafika
Mbona speed imekuwa ni ya 5G?
Tunaona kama kwa sababu kama ahadi ya 80% unatekeleza Lucy.
Mm.
Yeah. Kuna kazi inafanyika.
kabisa.
Vipaumbele vyako vya awali kabisa vilikuwa ni vipi kwenye kata ya Kisuke?
Wakati naingia madarakani nilitoa vipaumbele kwa sababu nilijaribu kuangalia changamoto zipi za wanakisuke ambazo wanahitaji. Moja ya changamoto ambayo niliona wanakisuke inawasumbua ilikuwa ni tatizo la maji, hasa pale Kisuke penyewe. Kwa muda mrefu wamekuwa wakiteseka kupata huduma ya maji. Sasa walikuwa wanapata huduma za kwenye visima tu, afu walikuwa wanataka maji kutoka umbali mrefu sana. Kwa hiyo moja hiyo ilikuwa ni ahadi yangu kwa wananchi kwamba endapo watanichagua nitahakikisha kwamba Kisuke wanapata huduma ya maji safi na salama.
Ndio.
Lakini la pili, ikiwepo changamoto ya barabara ambayo inatoka Kisuke kwenda Bunasani. Kulikuwa na changamoto kubwa, wananchi wamekuwa wakihangaika sana, hasa lile kipande cha Kitumbo kwenda Bunasani, wananchi wamekuwa wakipata tabu. Imekuwa barabara ambayo ilikuwa mbovu kwa muda mrefu, lakini nilipoingia madarakani changamoto hiyo sasa imekuwa ni historia.
Okay, kwenye eneo la barabara. Kwa hivyo vipaumbele vilikuwa viwili vikubwa.
Hiyo. Lakini la pili nilikuwa kwenye afya.
Hilo la tatu sasa.
La tatu
Maji, barabara, afya.
ilikuwa ni afya. Nimeingia madarakani kulikuwa kuna changamoto kubwa mbili za afya. Moja ikiwa ni zahanati ya Itumbo. Nimekuta kuna jengo tu ambalo limekaa kwa muda mrefu zaidi ya miaka 20, 25 toka enzi za diwani Kimisha akiwa diwani wa kata Kisuke, baadaye akawa diwani wa Nyamirangano. Kwa hiyo changamoto hiyo nimekuta hivi sasa ninavyoongea wananchi wanapata huduma.
Hongera sana.
Ndio.
Okay.
Lakini kwa maana ya Kisuke pale kulikuwa kuna changamoto ya wodi ya wazazi ambayo sasa iko kwenye hatua za mwisho kabisa kwenda kukamilika.
Okay. Umesikiza Lucy?
Nimewasikia. Nasikia vizuri sana.
Vipaumbele vikuu vitatu ambavyo nikijaribu kuvitazama kwa maendeleo ya wananchi hata kupiga hatua za kiuchumi, haya ndio maeneo ya kimsingi ambayo yanatakiwa yaweze kuguswa zaidi.
Mm. Mm.
Tuje tuanzie hapa kutazama kipaumbele kimoja baada ya kingine.
Sawa.
Tunafahamu kukosekana kwa maji ni moja ya chanzo kikubwa pia cha migogoro ya familia. Kukosekana kwa maji ni moja ya chanzo kikubwa pia cha magonjwa mbalimbali ya mlipuko.
Ndio.
Umewezaje kusimama na kuhakikisha kwamba maji haya yanakuwa safi na salama kwa wananchi wako ili kuepusha na milipuko, lakini pia na migogoro ya ardhi? Pengine umechimba visima labda, ama ni kipi ambacho kimefanyika?
Cha kwanza kabisa baada ya kuwa nimechaguliwa kuwa diwani wa kata Kisuke, na niseme tu baraza langu la kwanza kuingia kwenye baraza la madiwani, sauti yangu ya kwanza kupaza ilikuwa ni swala la maji. Nilipiga kelele swala la maji. Nashukuru kipindi hicho marehemu Elias Kwandikwa aliweza kusikia kilio hicho na alipokea na kwenda kuliwasilisha katika vikao vya juu. Nashukuru mama yetu Mama Samia aliweza kutusaidia fedha zaidi ya milioni 253 kwa ajili ya mradi wa maji pale Kisuke, kijiji cha Kisuke. Na hivi tunavyozungumza kuna zaidi ya magati 9 ambao wananchi wanapata huduma za maji.
Okay.
Ndio.
Nice. Gati ziko 9. Kuna changamoto kwenye usimamizi wa magati wakati mwingine unatajwa sana mheshimiwa.
Ndio.
Kwako vipi?
Kwangu hakuna changamoto. Changamoto pale hakuna. Kuna usimamizi mzuri, kuna watu ambao wamepewa majukumu hayo Kwa kweli sijawahi kupata changamoto yoyote au malalamiko yoyote kwa wananchi wangu.
Hujawahi kukutana na kisa cha wanandoa kutalakiana kwa sababu ya changamoto ya maji kwenye historia yako?
Hilo lilikuwepo huko nyuma. Kulikuwa kuna migogoro mingi, changamoto, mtu anaacha amka asubuhi saa 11 alfajiri kwenda kutafuta maji. Changamoto hizo zilikuwepo huko nyuma. Lakini katika kipindi changu mimi changamoto hiyo haipo. Ila ninachoamini mimi sasa hivi ambacho nataka nikisukume ni kuhakikisha kwamba sasa huduma hii ya maji ilipofika sasa hivi iendelee kuenea zaidi katika kusambaza katika kwa wananchi wangu wengine wote. Na hasa natamani kuona haya maji yanafika Ipilinga, yanafika Karaba, wananchi hao waweze kupata huduma ya maji.
Okay.
Na huko ndiko tunakoenda.
Okay. Okay.
Ndio.
Nice. Huko ndiko ambako tunaenda. Hayo ni baadhi ya yale ambayo Mheshimiwa Diwani anafanya kwenye kata yake ya Kisuke, uboreshaji wa miundombinu, uboreshaji wa upatikanaji wa maji safi na salama kwa wananchi wake kama ambavyo ameweza kuzungumza hapa kwa uzuri kabisa. Kwa kiasi gani kupatikana kwa maji safi na salama na uboreshaji wa miundombinu ya barabara ambayo umesema ilikuwa ni kikwazo kikubwa sana kumeweza kuchochea shughuli za kimaendeleo katika kata yako?
Kwa kweli unachosema, upatikanaji wa maji safi na salama, kwanza wananchi ilikuwa ni jambo ambalo wao ndio ilikuwa shauku yao kubwa.
Ndio.
Unaona. Kwa sababu wanaposema sasa hivi ni upande wa maji, maana sasa hivi wananchi wanafanya shughuli zao vizuri. Ukienda kwenye afya watu wanapata huduma za maji. Wakati mwingine unafika pale kwenye zahanati una mgonjwa unaanza kuanza kuhangaika kutafuta maji. Unakuta maji zingine ya kununua dumu 500. Kwa hiyo unaanza kuhangaika kwenda kutafuta huku mgonjwa anahitaji huduma. Lakini leo maji yako pale kwenye zahanati, maana una shida na maji unachukua tu haraka kwa ajili ya matumizi ya mgonjwa wako.
Yeah. Okay.
Ndio.
Mheshimiwa Bundala, umesema ni awamu ya kwanza. Ilikuwa ngumu na ni rahisi kiasi gani madiwani wenzio kuridhia pia hata kwenye vikao vyenu mnavyokaa vya bajeti kupitisha bwana sasa hivi tuipe kipaumbele kata ya Kisuke kutokana na changamoto ambazo ulizikuta wakati unaingia?
Yeah. Na kuna wakongwe wengi pale wazoefu.
Wapo.
Yaani wewe uvutie kwako tu mheshimiwa.
Alafu na ukiangalia ndo kwa muda mfupi sana.
Kwa muda mfupi.
Alafu mambo akatimiza kwa 80%.
Ndio.
Karibu.
Kwa kweli niseme tu kwamba unajua unapoingia kwenye baraza la madiwani lazima ujue kujenga hoja. Unapoweza kujenga hoja kwa shawishi, hoja yenye mashiko, watu wanakuelewa kwamba kweli huyu mwenzetu ana uhitaji wa hili jambo. Kwa hiyo ipo haja na yeye sasa itengwe bajeti kwa ajili ya kuweza kupata huduma ya maji. Ndio.
Okay.
Kwa hiyo nilijaribu kuwashawishi kwa kujenga hoja kwa uhitaji wa wananchi wangu jinsi walikuwa wakihangaika kwa muda mrefu. Ndio.
Sawa. Ulijenga hoja na kila kitu kikawa sawa.
Ndio.
Mimi nataka nione nafasi ulionayo kuhakikisha kwamba unaendelea kufanya kuleta ule ubunifu wa kushirikiana na wananchi katika utekelezaji wa hii miradi ambayo wewe unaipigania kwenye baraza la madiwani na unatengeneza hoja na madiwani wenzako wanakuta wanaunga mkono ama baraza kwa ujumla halmashauri inasema sasa twende Kisuke. Nafasi yako ni ipi kuhakikisha kwamba wananchi unashirikiana nao kikamilifu kwenye eneo hili?
Nafasi yangu kwanza ili lazima ujue changamoto ambazo zinakabili, lakini la pili unapojua sasa ni vizuri sasa kwenda kufanya kuwashirikisha. Kwa mfano, maana umeuliza hilo, natamani sasa nigusie kwenye eneo ambalo tunaweza kuwashirikisha wananchi ya katika shughuli za maendeleo.
Ndio.
Mfano kumekuwa na changamoto kwa mfano umesema kujua mawasiliano. Mawasiliano ya barabara kutoka kwa mfano watoto wanaishi Ipilinga kuja kusoma shule ya msingi Kisuke ni umbali mrefu sana. Kwa tuweze kujenga hoja kwa wananchi ya kuwashirikisha namna gani sasa tuweze kujenga, tuanzishe shule ya shikizi kule Ipilinga ili sasa tuweze kupata shule kwa ajili ya watoto wetu.
Ndio.
Nashukuru wananchi waliweza kupokea jambo hilo kwa sababu waliona umuhimu. Kiukweli watoto wanatoka umbali mrefu sana na waliweza kuunga mkono hoja hiyo, na hivi tunavyozungumza sasa hivi tayari tushajenga madarasa mawili kwa maana ya Ipilinga, tushajenga madarasa mawili kwa maana ya Karaba, maeneo ambayo watoto wanatoka kwa umbali mrefu sana zaidi ya kilomita 4.
Kilomita 4.
Kilomita 4. Na watoto wanatoka umbali mrefu sana. Tunashukuru wazazi walituelewa, tumeshaanza kujenga na hivi tunavyozungumza hivi juzi tu karibuni, zaidi ya kama siku 5 zimepita au 4, Mheshimiwa mbunge alikuja kufanya ziara kwenye kata yangu hiyo na nilipeleka kwenye changamoto hizo. Nashukuru Mheshimiwa mbunge aliguswa na kile ambacho wananchi wameamua kujitoa baada ya kuwa tumewashirikisha kama kujenga madarasa kwa nguvu zao wenyewe. Mheshimiwa mbunge ameshawishika kupitia mfuko wa jimbo kutupa fedha kwa ajili ya kukamilisha upauaji wa madarasa hayo.
Okay.
Ndio.
Na mwitikio wa wananchi ni mzuri kabisa.
Sana.
Hawakusumbui?
Hawasumbui.
Maana kuna maeneo mengine bado utasikia bado tumeambia elimu ni bure, sasa mbona mnaanza kutuchosha michango hii inaenda hivi inaenda vile.
Michango na nini.
Kwa kweli mimi wananchi wangu najivunia sana kuwa na wananchi uelewa sana.
Jambo hili niweze kuambia, kwanza ulijenga kwa muda mfupi sana, ndani ya miezi 5 ulikuta umeshakamilisha ujenzi wa madarasa hayo.
Okay.
Ndio.
Bana, kama unatokea halmashauri ya Ushetu, tuko na diwani wa Kisuke hapa. Na kama unatokea Kisuke pia unatusikiliza kwa uzuri, sisi tunakuruhusu uweze kutuma ujumbe wako mfupi wa maandishi, umuulize swali mheshimiwa diwani, lolote ambalo unataka kumuuliza ili uweze kupata ufafanuzi. Maana kuna uwezekano kuna kasumba ya hasa wa kundi letu la sisi wanaume kushiriki hata kwenye mikutano ya hadhara, wakati mwingine huwa inakuwa ni changamoto.
Ni changamoto, ni kweli. Kabla hatujatoka hapo, ushiriki wa wananchi, amesema vizuri sana wanajitoa kwenye michango na vitu kama hivyo.
Ndio. Ndio.
Mheshimiwa diwani, sisi tunataka tufahamu utaratibu ukoje wa kuwaita wananchi, kuwaambia maendeleo yanayopatikana kwenye kata, kama kuna changamoto, kuna hiki tunataka tufanye kwa maendeleo mapana ya kata yako ya Kisuke. Inafanyika mikutano ya hadhara?
Kuja kuwaita wananchi. Ya kimsingi inapotokea kufanya changamoto kama hiyo ya Ipilinga, lazima kukutana na wananchi wa Ipilinga kwa ajili ya kuwashirikisha sasa namna gani tuboreshe shughuli za maendeleo. Unaona? Tumefanya mikutano Ipilinga, tumefanya mikutano Karaba, kuja kuwashirikisha wananchi, wamekubali, wameitikia, na ndio maana mafanikio yao tumeweza kujenga madarasa hayo yote. Lakini pia zipo changamoto zingine ambazo sasa lazima uzisukume kwenye baraza la madiwani. Kuna fedha ambazo tunazipata kupitia mfuko wa serikali kuu, lakini kuna fedha ambazo tunazipata kupitia mapato ya ndani.
Ndio.
Kwa hiyo hile ni jukumu, huwezi kuwapelekea wananchi kwanza kuomba msaada kwamba kusaidia umkae mtengeneze. Kwa lazima wewe kama diwani ukakae ukajenge hoja.
Okay.
Mfano, tuna zahanati ya Itumbo. Zahanati ya Itumbo tumevyoingia nikuta lile ni boma tu. Tumeingia kwenye baraza la madiwani tumejenga hoja. Baraza la madiwani likajizia na tukapata zaidi ya milioni 47. Tumeweza sasa hivi kukamilisha zahanati yetu. Lakini yapo changamoto ndogo ndogo, mapungufu madogo madogo ambayo yapo pale ambapo tulishirikisha wananchi, yapo waliamua kutoa nguvu zao, kwa mfano ya mchanga na mawe na nini, tulifanikiwa. Lakini alikuja mheshimiwa mbunge pia naye ametusupport zaidi ya milioni 3 kwa ajili ya ukamilishaji wa choo cha nje na cha ndani, kile cha wagonjwa na cha nje kwa ajili ya wananchi wote ambao wanaenda kuja kupata huduma pale. Tumefanikiwa kukamilisha vyoo, tumefanikiwa kukamilisha ile jengo, na hivi tunavyozungumza sasa hivi tayari wananchi wanapata huduma kwenye ile zahanati yetu. Na tayari tuna wataalamu zaidi ya 3 ambao wako pale wanatoa ile huduma. Changamoto ambayo ndogo sana ambayo tunaendelea nayo, na mheshimiwa mbunge ametusupport juzi, ametupatia fedha kwa ajili ya kukamilisha ujenzi wa kichomea taka pamoja na lile shimo la kondo la kina mama, ambao sasa dhamira yetu au dhamira yangu kuona sasa zahanati ya Itumbo sasa inaanza kwenda kuzalisha kina mama.
Okay.
Ya, na tayari tushapata vifaa tiba vyote, tushapata vitanda, kila kitu. Kwa hiyo muda si mrefu ndoto hiyo inaenda kuwa historia, kwa sababu walikuwa wakitoka muda mbali mrefu wanaenda Kisuke kule makao makuu ya kata. Lakini leo sasa kwa muda mfupi nadhani tunakoelekea tayari zahanati ya Itumbo huduma zote zinaenda kufanyika mpaka za uzazi.
Okay.
Wakikutaka wananchi wako wanakupata kwa wakati, Mheshimiwa Diwani?
Wananipata kwa wakati. Simu yangu iko hewani.
Wewe unamaanisha nini? Unataka kuuliza kama kuna wale ambao wanashinda mjini afu
Maana tunafahamu ni diwani wa kata ya Kisuke, lakini why tunapishana naye mjini yani vipi nakati hivyo, yani wanakupata kwa wakati mheshimiwa?
unajiuliza vipi?
Wananipata kwa wakati sana.
Kabisa.
Kabisa kabisa.
Okay.
Sijamaanisha kwamba ni vibaya waheshimiwa madiwani wasije mjini, hapana. Ila naona Kanyefu umenikata jicho ambao yani mpaka nimeanza kujishtukia.
Najua huna maana mbaya.
Tukiangalia jiografia ya kata ya Kisuke jinsi ilivyo, sometimes kutoka eneo moja kwenda sehemu nyingine imekuwa ni changamoto kidogo.
Ndio.
Sehemu nyingine inakuwa ni maporini sana na vitu kama hivyo.
Ndio.
Yeah.
Usalama kuhakikishia wananchi kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine ukoje? Yani unashirikiana vipi sasa na wale walinda amani wa maeneo husika tofauti tofauti katika kata yako?
Kwa kweli sisi kwanza tuseme tu kwa kata Kisuke ni kata ambayo ina amani sana. Japokuwa hivi karibuni siku mitatu hizi kumekuwepo kidogo na hali ya sitofahamu ya wizi wa mifugo. Lakini kimsingi kwa maana ya amani na utulivu kwenye kata yetu iko vizuri. Na mnavyosema kwenye changamoto za mawasiliano, zipo changamoto ndogo ambazo tunaenda kukabiliana nazo sasa hivi kuzimaliza. Mfano changamoto ya barabara ambayo inatoka hapo Kisuke kwenda Karaba, ambayo Mheshimiwa Mbunge juzi tumefikishia, ameona changamoto hiyo. Na changamoto pale kuna daraja ambayo kidogo linakuwa korofi sana, hasa ikitokea mvua zimekuwa nyingi. Watoto wetu wakati mwingine hawatoki Ipilinga kwenda kusoma Kisuke. Sasa tumeamua kuomba watu wa TARURA waweze kutuingizia budget kwa ajili ya kukamilisha ile barabara.
Sawa, tukiachana na mikakati hiyo, ipo mikakati mingi sana na miradi mingi sana ambayo umeitekeleza ama imetekelezwa kwenye kata ya Kisuke.
Ndio.
Moja ya mkakati mkubwa ambao serikali uliweka ni kwamba kila kata kuwe na shule.
Kwenye kata yako mheshimiwa, kuna shule ngapi?
Kata yangu kwanza tuna shule tatu, kwa maana kwa shule za msingi tunazo shule mbili. Kata yangu si kubwa sana. Kata yangu ina vijiji viwili. Kwa hiyo kila kijiji tayari kina shule ya msingi.
Okay.
Lakini tayari pia tunamshukuru Mama Samia, Mheshimiwa mbunge. Kwa kipindi tu ambacho aliingia mheshimiwa wetu mbunge Cherehani, aliweza kusukuma jambo letu la shule ya sekondari pale. Na Mama Samia aliweza kutushushia fedha zaidi ya milioni 470 kwa ajili ya ujenzi wa shule ya sekondari.
Ndio.
Na bahati nzuri Mheshimiwa Cherehani aliamua tumwenzi Mheshimiwa Elias Kwandikwa. Ile shule tukaita Elias Kwandikwa. Na katika ile fedha milioni 470 tumeweza kujenga madarasa 8. Madarasa 8, lakini pia tumejenga jengo la utawala, tumejenga vyoo vyenye matundu 20 kwa maana M na K 10 kwa 10.
Na K.
Lakini pia tumeweza kujenga maabara tatu, ambayo maabara tatu kwenye physics, chemistry na biology. Lakini pia tumeweza kujenga maktaba na ofisi 4 za walimu. Lakini hatuishi hapo. Mwezi huu wa 5 hivi karibuni tumeweza kupata fedha, Mheshimiwa mbunge alitusaidia, tumepata fedha zaidi ya milioni 110 kwa ajili ya kujenga nyumba ya walimu pale ambayo 2 in 1. Na sasa hivi iko kwenye asilimia 99 kwenda kukamilika, japo mapungufu madogo madogo ambayo yanakamilishwa ili walimu hao waweze kuitumia hiyo nyumba. Kweli ni mafanikio makubwa sana ambayo tuna kila sababu ya kumshukuru Mheshimiwa mbunge, kumshukuru Mheshimiwa Rais, mama yetu Mama Samia kwa heshima hii aliyotupatia wana Kisuke.
Okay.
Ndio.